Jambo ambalo linalotuumiza hasa katika msiba ambao uko mbele yetu wa ndugu yetu Rashid Njuki, ambaye alikuwa ni sahibu wangu, alikuwa ni rafiki yangu, na hivi ninavyokuambia niliwasiliana naye siku mbili kabla ya msiba wake. Katika msiba ambao umenigusa ni msiba huu. Katika msiba ambao umeniumiza shekhe, ndugu yangu bwana Maks Media na ndugu zangu mnanitizama, huu ni msiba ambao mimi umenigusa sana. Yule karogwa, yule kapigwa albadiri ya kichawi.
Albadili ya kichawi.
Albadiri ya kichawi shekhe ipo.
Siku ya leo tupo na Sheikh Sharif Firdausi na lengo kubwa la kumtafuta ni kuhusiana na kifo cha Rashid Njuki ambacho inasemekana amesomewa kisomo albadili na Waislamu wenzake. Kwa nini mambo kama haya yanajitokeza? Shida ni nini? Sasa tupo naye live hapa, shehe wetu ataweza kutujuza sababu za kuwa na husda za namna hiyo, kumsomea kisomo shehe mwenzako, sababu ni nini? Karibu sana shehe.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Uhayikum bi tahiyati alislam wa hiya salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu ambao mnanitizama, kijana wenu ni Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir kama nilivyokwisha elezwa hapo. Ndugu zangu, mimi nina matumaini kwamba nyote ni bukheri wa afya. Wale ambao wametatadhika na maradhi, wana mitihani, wako masarini, wengine wako sehemu mbalimbali, Mwenyezi Mungu akawatilie wepesi. Hakika wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Lakini nataka nikwambie, watu wengi leo tunateseka, watu wengi leo wanateseka, watu wengi leo au jambo ambalo linalotuumiza hasa katika msiba ambao uko mbele yetu wa ndugu yetu Rashid Njuki, ambaye alikuwa ni sahibu wangu, alikuwa ni rafiki yangu, na hivi ninavyokuambia niliwasiliana naye siku mbili kabla ya msiba wake. Lakini pia siri ambayo nataka nikwambie katika msiba ambao umenigusa ni msiba huu. Katika msiba ambao umeniumiza shekhe, ndugu yangu bwana Maks Media na ndugu zangu mnanitizama, huu ni msiba ambao mimi umenigusa sana. Hivi ndani ya mwezi wa 10, ndani ya mwezi wa 9 mwishoni, nilikuwa nina mpango wa kuelekea katika ardhi ya Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Umra. Kila kitu alikuwa amekiratibu yeye. Hebu tizama. Lakini pia nataka nikwambie kifo chake hiki leo, nataka niseme, wengi wanasema mipango ya Mungu. Kwanza uelewe, sisi hatukatai mipango ya Mungu, tuelewane, sababu kila mmoja anasema kivyake, namna anavyolifahamu, namna anavyolisikia, namna alivyosoma jambo hili. Naomba nikwambie, Bwana Rashid kafa kwa mpango wa Mungu. Hakuna mtu ambaye hafi kwa mpango wa Mungu. Lakini sababu, sisi tutafute sababu,
Kafa kwa mpango wa Mungu.
lakini twende kwenye sababu. Yule karogwa, yule kapigwa albadiri ya kichawi.
Albadili ya kichawi.
Albadiri ya kichawi shekhe ipo. Na hii tunasema kwamba umeona katika ile video watu wakimnuizia, wakimtiliania shekhe. Huu ni uadui. Hii ni kitu ambacho kinaitwa hasidi. Unaposikia hasidi unaelewa vipi? Unaposikia hasidi ni mtu ambaye hutamania neema aliyokuwa nayo mwenzake muondoke. Tena hasidi anaweza akakuchukia pasi na kosa lolote. Naomba nikwambie, yani mtu anakuchukia leo tuko katika dunia au leo tupo katika maisha ambao unachukiwa na mtu hujui umemkosea nini. Unachukiwa na mtu yani hata kukujua shekhe hajawahi kukujua. Naomba nikwambie, adui wa Muislamu ni Muislamu mwenzake.
Adui
Adui wa Muislamu ni Muislamu mwenzake. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Lakini pia adui wa Mkristo ni Mkristo mwenzake. Hii uadui. Leo ugonjwa ambalo linaitwa hasad. Naomba leo nikwambie kaka yangu Maxi, na utanisamehe wallahi ninavyosema niko na huzuni na hukunizoea mimi kusema hivi, sababu huwa nasema hasa fa amma bi ni'mati rabbika ya fahadith, neema za Mwenyezi Mungu zinahadithiwa.
nisema alikuwa rafiki yako.
Alikuwa ni rafiki yangu, ni kipenzi changu, ni sahibu wangu, lakini pia kila tukitafuta kuweza kusema ihsan, wema aliyokuwa akiufanya, hujui hakuna mtu aliyokamilika. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hakuna mtu aliyokamilika, lakini alijitoa ni kwa ajili ya watu.
Alijitoa ni kwa ajili ya kuwasaidia watu, alijitoa ni kuweza kuguswa na changamoto za watu, alikuwa ni kipenzi cha watu. Wallahi tallahi, ukisikia mtu anamchukia basi huyu atakuwa na jambo lake. Huwezi ukapendwa na watu wote, wewe si pesa. Ukiona wewe unapendwa na watu wote, basi jichunguze vizuri.
Okay. Sawa, Sheikh, hapo hapo katika maongezi yake clip ambayo imetembea, yeye mwenyewe amesema kwamba kuna baadhi ya watu walimfanyia kisomo hicho ambacho albadili ili apate ajali, na hatimaye amepata kweli kama ambavyo
Ndio cha Albadili. Umalizie hiyo kisomo, malizia Albadili ya kichawi.
albadili ya kichawi.
Yeye ile dua iliyofanyika inaitwa Albadili ya kichawi.
Oh.
Zile dua mimi naweza kuzifanya, lakini siwezi kuzifanya katika majambo kama hayo.
Unaweza kuzifanya zile dua.
Naziweza vizuri sana, sababu ni dua ambazo unayatuma majini. Majini unaweza ukamtuma hasa ukiwa unapawa, unajua namna ya kuweza kumtuma jini. Jini unamtuma. Kwa yule, naomba nikwambie vizuri, kile kisomo baada ya kufanywa wameagizwa majini. Baada ya kutumwa majini, yeye alikuta mbele kuna majini. Aliona majini akaligonga jini. Alijua kwamba anapisha kitu, anapisha kitu, kumbe anampisha jini, anakwenda ni kupata ajali. Hii tunasema ni asadi, wa min sharri khasidin idha khasada, na shari ya mahasidi pale wanapohusudu. Shekhe, gonjwa la hasadi ni baya sana. Hasadi inaua, hasadi inaunguza, hasadi inakausha mpaka mimea. Leo unaona watu wengi wana struggle, wanapitia katika changamoto. Shekhe, usiwaone machizi hawa wote waliokuwa mitaani ukasema ni mipango ya Mungu. Tuelewane.
Sio mpango wa Mungu.
Usiwaone machizi wanaozurula ni mitaani ukaona kwamba ni machizi wamepangwa, ni mipango ya Mungu. Kuna mikono ya watu shekhe, uchawi upo kila siku nasema uchawi unaua, uchawi unaumizwa. Leo kuna mtu amesharogezewa, yani dunia akhira ayupo duniani anatafutwa. Kuna watu shekhe wanajua kuroga, tena akikupiga uchawi huo unaitwa sihirul aswad, sihiru ya uchawi mweusi. Ukishapigwa uchawi huo shekhe, wewe Allahu akbar, huo uchawi ukipigwa kuoa utakusikia. Uchawi huo ukipigwa ambao kama aliyopigwa Bwana Rashidi ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amghufulie. Uchawi huo ukipigwa wewe kujenga utakusikia. Uchawi huo kisomo hicho wewe ukifanyiwa, wallahi utakuwa unachukiwa mpaka na mama yako. Leo kuna mtu anachukiwa mpaka na mzazi wake wa kumzaa. Leo kuna mtu anakasirikiwa, anasemwa, anachukiwa mpaka na mtoto wake aliyemzaa. Hakuna jambo lolote lile atakalolifanya katika jamii likaonekana zuri. Kila jambo atakalolifanya linaonekana ni baya, kwa sababu kisomo kile mtu ananuiziwa, na kisomo kile wakati kinafanyika zinapatikana dawa za kuchoma, zinapatikana bukhuri za kuchoma. Qur'ani ni kitabu cha maajabu. Qur'ani imebeba maneno ambayo mimi ninaweza nikakusomea maneno hayo ukawachizi. Qur'ani ni kitabu cha maajabu sana.
Qur'ani hiyo.
Qur'ani, Allahu Akbar. Ndio maana mpaka washirikina mpaka majini wakasema hakika Qur'ani ni kitabu cha ajabu. Lakini hakika Qur'ani wakasema washirikina kwamba hakika ya Qur'ani ni uchawi uliokuwa wa dhahir. Qur'ani ina miujiza mikubwa sana. Wengi wanajua Qur'ani kuilia ubwabwa, lakini Qur'ani katika kitabu ambacho kinaongoza kuwa na maajabu ni Qur'anul Karim. Qur'ani ina aya ambazo ukizisoma shekhe, unaweza ukatoka hapa mimi nilipo ukaenda Zanzibar na kurudi pasi na kutumia usafiri wa aina yoyote. Hii ndiyo muujiza wa Qur'ani.
Umesema Qur'ani inaweza?
Qur'ani unaweza wewe ukasoma aya za Qur'ani ukamuomba Mwenyezi Mungu ukatiania ukakalia ni msala pale, upepo ukakusafirisha ukakupeleka Zanzibar kwenda na kurudi.
Ashe.
Nakwambia ukweli, Qur'ani si kwenda tu na kurudi.
Kaenda na kurudi Zanzibar.
Qur'ani, Allahu Akbar, hata ukirejea ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lau Qur'ani tungelitelemsha katika majabari, katika milima, mfano mlima Kilimanjaro na milima mingine, ungeliona namna gani ambavyo milima ingesambaratika kwa baraka ya kutelemshiwa Qur'ani. Shekhe, Qur'ani hii kuna aya ambazo ni nzito sana. Qur'ani ni kitabu cha Rahman. Qur'ani ni kitabu kisichokuwa na shaka. Qur'ani wallahi, Allahu Akbar, ila tutaulizwa na Allah. Ukiitumia katika kheri kwa ajili ya kuwanufaisha watu, sababu Qur'ani pia ni shifaa. Qur'ani ni ponyo shekhe. Una maradhi, una mitihani shekhe, Qur'ani inatibu. Lakini si kila maradhi yanatibiwa na Qur'ani.
Oh, Si kila mahala.
Si kila maradhi yanatibiwa na nini? Na Qur'ani. Tuelewane vizuri. Sasa hilo dua ukifanyiwa shekhe, watu leo wengi Allahu Akbar wanapitia katika changamoto kama hizo. Kwa hiyo ni dua ambayo yanapatikana madawa, yanachomwa, yananuiziwa. Madawa mabaya mabaya, kuna dawa zinaitwa mpapatiko, kuna dawa zinaitwa mgombanishi, kuna dawa zinaitwa hizo ambayo ni mfarakano. Zinachukuliwa chumvi za mawe, zinapochukuliwa bukhuli shari, unafanya. Kwa hiyo yule bwana wallahi kafa ni kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, hatukatai. Kila nafsi inakufa kwa mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema ummati wangu wengi watakufa kwa hasadi.
Sawa, she ndio tukibaki
Kijicho. Hasad. Kijicho shekhe, amini usiamini. Mimi siku moja nilisema pale katika makaburi ya Kisutu napajua, nilipokwenda kumzika yule msanii aliyokwisha tangulia, Allah mhifadhi, anaitwa Karina sijui. Nilisema kwamba makaburi ni mengi sana, walikini waliozikwa ni wachache. Hujanielewa?
Sijakuelewa.
Yaani makaburi ni mengi sana, lakini waliomo ndani ya makaburi ni wachache.
Wameenda wapi?
Nini nakusudia? Kuna watu wanaitwa wachawi, wanaitwa vigagula. Hawa wachawi vigagula, mtu anapozikwa siku ya kwanza, siku ya pili, basi mtu huyo wanakwenda kumchukua na kuweza kumla nyama.
Wanamchukua
Wanamchukua wanakwenda kumla nyama. Shekhe, ukisikia mchawi anakula maiti, hizi habari ni habari za ukweli, kwa sababu kabla ya kuingia katika chama cha kichawi lazima uwape viapo vya kichawi. Moja ya kiapo cha kichawi unaambiwa ule nyama ya maiti,
ule nyama ya maiti
ule na vitovu vya watoto wachanga. Shekhe, uchawi ni ukisikia mtu, kwanza naomba nikwambie, ukisikia mtu yani katika dini ya Kiislamu ukisema uchawi hakuna, unaingia motoni. Katika dini ya Kiislamu ukikataa uchawi hakuna, yani ukasema uchawi hakuna, shekhe wewe unaingia motoni.
Kiislamu. Ukisema
Shekhe, uchawi na wachawi wapo, na leo hawa ndio wanaitesa jamii, na leo hawa ndio wanaotutesa. Shekhe, narejea tena, adui wa Muislamu na Muislamu mwenzake. Tena hasidi, Waswahili wanasema hasidi ana sababu. Shekhe, hasidi ana sababu. Na sisi inshallah taala tunakusudia kwamba wale wote ambao wameshiriki kulifanya swala hili, zile aya ambazo wamesoma kwa ajili ya kumwangamiza, na sisi tutazisoma. Nimewapa siku 10.
Wametumia Qur'ani.
Wametumia Qur'ani, nimekwambia Qur'ani ni kitabu cha maajabu, kimebeba aya nyingi sana ambazo ukizisoma lolote lile linalokuwa. Qur'ani ina aya ambazo ukizisoma sasa hivi mvua inyeshe inanyesha. Qur'ani kuna aya ukimsomea mtu awe chizi sasa hivi anakuwa chizi. Qur'ani ina maneno ambayo ukimsomea Qur'ani, ndo maana wenzetu wakasema Qur'ani ni majini. Allahu akbar. Kwa hiyo waliofanya haya, Mwenyezi Mungu ni hakimu. Mwenyezi Mungu watafanya wanavyofanya, sababu unapofanya ubaya elewa, unapofanya ubaya kwamba ili ni deni, ipo siku utalilipa.
Okay. Sawa. Yeye ni shehe, lakini pia alisema kwa alikuwa anafahamu kwamba kuna watu walikaa kikao wakamsomea Albadili ili aweze kupata ajali, na walitumia watoto, moja wa watoto ambao labda yeye wapo kwenye taasisi yake waliitwa, na katika mazungumzo yake amesema kwamba kuna mtoto mmoja walimpa simu ili akarekodi atoe ushahidi akija pale na wakati wanaingia wale watoto wakawa wanachunguzwa, kama una simu utanani. Sasa huyo mtoto inasemekana kwamba akaficha ile simu, kasemekana kaficha.
Akaficha. Nimesikia mimi na nimeona
Sasa swali langu ni hili, kama alikuwa anafahamu kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa wanamfanyia fiti na nini na nini na ni mashehe wenzake, huenda labda ni riziki, mambo ya riziki haya, huenda labda yeye alikuwa anapata riziki, mataasisi she, kwa nini asingejikinga au kwa nini asingewafuata, asingefuata sheria kuwakamata wale wa kwamba unanifanyia hivi
masuala ya mataasisi ya shekhe, au sababu na taasisi anapeleka watu Maka, kwa sababu hata ukiwakamata isaidii. Na uzuri wa bwana yule, ili ujue kwamba ni mkarimu sana, wallahi ule moyo mimi Mwenyezi Mungu hajanipa. Shekhe, mimi nikikujua unanifanyia ubaya, wallahi nikakujua,
na ushahidi ukawa nao?
si yani nikikujua, yani wewe kama ni mbaya wangu shekhe, hata kama ninakuchekea basi sikuchekei kilila, natafuta timing tu ungie ndani ya 18 nikumalize. Shekhe, Allahu Akbar. Yani yule bwana wale waliomfanyia kisomo kamfata, amemwambia bona wanifanyia, si kumfata tu, kampelekea na sadaka. Tafuta ile video uangalie. Mimi hiyo roho shekhe wangu sina.
Shidi huyo
Na mimi sina. Yani wale sikana kwamba hajawajua kabla ya kufa kwake, baada ya wale watu kufanya kile kisomo, kawafata, bona mwanifanyia hili, kosa langu nini? Bana shekhe utusamee. Ambia mimi nimekusameheni na nakupa sadaka. Kawapa sadaka, kawatia mpunga, kawatia pesa. Alhamdulillah, Allah alimjalia riziki ya pesa. Kusema kwamba yeye kwa nini hakujiprotect? Kwa nini hakufanya dua? Kwa nini hakuweza kupambana akajiprotect kwamba kile kisomo kisimdhuru? Wale ni majini wengi sana aliyotupiwa. Kwa hiyo kwa muda, yani wale kile ni kisomo cha kutuma majini shekhe.
alitupiwa.
Majini wanatumwa.
Okay.
Kwa hiyo na wale hasa ni husda, yani lengo la kufanya ile dua ni husda shekhe. Kuna watu waliokuwa na roho mbaya kama watu wa mataasisi. Sisi mashekhe shekhe. Yani mtu anataka awe yeye, awe yeye. Mimi shekhe nilisema juzi katika mambo haya haya. Shekhe, mimi unaponiona huwa napenda sana kujitolea mfano. Wallahi wa billahi, mimi nishawahi kutegewa sumu. Nimetegewa sumu mara hizo.
Wewe shidi wa somo
Mimi nafanywa uadui wa dhahiri na siri. Mimi hapo unaponiona kama ulisikia, mimi niliwahi kuandaliwa mpaka hutuba za Ijumaa ili mradi Sharif Firdausi tumpoteze. Kwa kazi gani? Anaombea watu dua, ajui dua. Yaani mtu tizama,
anaombea watu dua
lakini haelewi kwamba mimi kuna watu wanafaidika kupitia mimi shekhe. Mimi nasilimisha mara ngapi shekhe? Hapo umeingia kwangu Zawiani hapa, niko na watoto mayatima, unaona watoto nawalipia school fees, unaona pale watoto wale, unaona watu wote niliokuwa nao waliokuwepo hapa
na watu ambao wana malazi wamekuja.
wana maradhi, watu wanatibiwa bure hapa, unavyoona shekhe wangu. Yaani mtu atizami haya, na kabla hujamfanyia mtu ubaya just, ndio maana nakwambia ukipata fursa ya kumfanyia mtu ubaya, basi shekhe, kama ni mbaya wako usiache. Sababu ukimpa nafasi, ukiacha nafasi tu, yeye anakuja kukumaliza. Ndio hivi Sheikh Rashid walivyokuja kumaliza shekhe wangu. Kuna watu shekhe, namna wana taasisi zao, wanataka kila siku taasisi zao ziwe hizo. Unanuizia, uchawi ni manuizo, uchawi ni matamshi. Namna unavyonuiza ndivyo inavyokuwa. Kuna watu zamani walikuwa wanasikika serikalini, leo hawasikiki. Kuna watu walikuwa wanapewa mialiko, leo hawapewi mialiko. Kuna watu walikuwa wanakubalika, leo hawakubaliki. Watu washaibiwa nyota. Ndio visomo hivyo vilivyofanyika. Shekhe mwingine, kuna mashekhe si twajua kazi zao shekhe ni kuwafunga watu. Ni kuwafunga, yani ukimsema tu kidogo yeye anakutia ndani.
Mashia
Wapo tena, mimi nilikuwa naomba sana waje wajichanganye ndani ya 18 zangu, na wao wananijua kwamba mimi sina mashala. Huwa mimi sipendi kujisifu shekhe, lakini wallahi ukiingia ndani ya 18 zangu, ukianzisha ugomvi vita na mimi, basi hakikisha unaumaliza. Sababu ukikosa kuumaliza, sisi ni vipenzi wa Mwenyezi Mungu. Nilisema kwamba mimi ni kipenzi chake Mwenyezi Mungu, nikimwomba Mwenyezi Mungu basi kwa taufiki yake Allah ananikubalia. Basi watu wakaja wakaweza kucomment, bwana haiwezekani, we vipi? Mwenyezi Mungu mimi ni kipenzi chake. Allahu Akbar. Kipenzi cha Mwenyezi Mungu vipi? Vipi aliyokuwa karibu na mheshimiwa alali njaa? Vipi aliyokuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala apate shida? We bwana Max, ukiwa karibu na kiongozi yote unaweza ukaishi katika shida?
hawezi kuishi.
Sasa ndo maana nakwambia mimi ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mimi mtu akinikosea simpeleki kumshtaki, nashughulika naye tu. Adui unayemweza usimwachie Mwenyezi Mungu, na ukisikia maana ya kumwachia Mwenyezi Mungu ni kufanya kisomo. Kwa hiyo hawa watu Maxi, unioradhi, natoa siku 10.
Unatoa siku 10 wafanyaje?
Siku 10. Hawa watu tunawarudishia bomu.
Oh.
Naruddu bika al-a'la min al-jinn wal-ins. Tunakwenda sababu Allah Yesu ndo hakimu. Huyu sisi ni mtu wetu,
Sasa kama ala ni hakimu.
aliusaidia Uislamu. Hawa waliofanya haya sisi tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Bwana Rashid, elewa tena, ukimsikia mtu anakuambia kafa kwa mpango wa Mungu, huyo mimi namtaka. Huyo anaosema sema hivyo, na hao wanajitia wanajua tauhidi sana, wanajitia wanajua Qur'ani sana, au mimi ninawataka. Rashidi kafa ni mpango wa Mungu, lakini sababu tuangalie, almautu haqqa tatafarruqu min alasbabi, mauti ni haki ila tunatofautiana katika kufa. Tuangalie hii sababu, sababu ni nini, chanzo ni nini mpaka anapata ajali na mke wake. Nyie wewe shekhe mlioshiriki kisomo hiki, nyie hamna machungu, hamna machungu.
Sheke, ukikosa ule utu, ukikosa ile hofu ya kumwogopa Mungu, sheke unakuwa kama mnyama. Ndio maana leo unasikia mwanaume anamuua mwanaume mwenzake. Leo unasikia mwanamke anamuua mwanamke mwenzake. Leo imefikia pahala wanaosema ya ukweli wanaonekana ya uongo, wanaotetea ya haki wanaonekana ni wa uongo. Allahu akbar. Na niwapongeze wale ambao kuna baadhi ya nchi zinaukataa ushoga. Kama sisi Tanzania ushoga ukubaliki.
Sawa, tutakuja huko kwenye ushoga, tutakuja huko kwenye ushoga. Neno lako la mwisho kwa wafiwa bwana na wale wote ambao walikuwa wakimtegemea Sheikh Rashid Njuki, kwa sababu alikuwa ni mkurugenzi, ana watu ambao wapo chini walikuwa wanamtegemea, kula yao, maisha yao, wake zake pia, lakini pia dini kwa asilimia kubwa, wale wote ambao walikuwa wanaenda Maka kwa ajili yake.
Ndio. Wake zake kacha wake wawili. Hakika pengo la Bwana Rashid Njuki ni kubwa sana. Pengo lake hili halitozibika. Cha msingi sasa ni kumfanzia sana dua, lakini Bwana Rashid huyu ni mtu wa peponi. Mimi sigawi pepo wala sigawi moto, lakini sisi ni masharifu, tuna maono makubwa. Mimi nina maono makubwa sana, sababu mimi ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Rashid ni mtu wa peponi, kwanza kadhulumiwa, lakini pili kafa ndani ya mfungo sita. Bwana, huu ni mfungo sita. Huu maana yake ni mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu sisi tunaitakidi hasa watu wa Twarikatul Qadiria, lolote tunalomwomba Mwenyezi Mungu linakubaliwa. Na mtu anayekufa ndani ya siku hizi tena amekufa shahid, wallahi tusichoke kumwombea dua. Lakini pia family iwe na subira, tukiwa wenye kusubiria. Mwenyezi Mungu ametoa bishara iliyokuwa njema, anasema anawapa bishara iliyokuwa njema wale ambao wanapopatwa na msiba wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwani jicho la Mwenyezi Mungu halilali, jicho la Allah hali, yani Mwenyezi Mungu halali. Kwa Mwenyezi Mungu kama yeye yupo, Mwenyezi Mungu uwepo wake unatambulika, uwezo wake ni mkubwa, majeshi yake ni makubwa, ufalme wake ni mkubwa, ujabari wake ni mkubwa. Mmoja baada ya mmoja aliyoshiriki. Mimi tayari nishaanza kuandaa makombora yangu. Wale wote walioshiriki kufanya kisomo hiki, tena nilivyotoa video nimesikia katika hao waliofanya visomo, na mimi nakupa ujumbe wewe ndugu yangu uliyosema haya, sijasema, nimesema juzi kwenye video moja katika ma YouTube kama haya, nikapata ujumbe katika wale ambao wamefanya visomo kile, ananambia wewe una mdomo mdomo, unaonekana swala hili umelivaa, unaonekana swala hili unajitia kuchonga chonga. Sasa tumeanza na huyu, na wewe jiandae. Na mimi nawaambia hilo dua mlilosoma mimi nalijua zaidi ya mara 1000.
Zaidi ya mara 1000.
Zaidi ya mara. Nyie majini mnanunua, mimi majini natengeneza.
Wao majini wananunua, yeye Firdausi anatengeneza. Patamu hapa, sijui.